Usisahau kusubscribe channel yetu.
Mimi naitwa Beni Isa, ni katibu mtendaji Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi. Leo hii nimewaita kwa ajili ya kutaarifu umma maandalizi ya kongamano na kongamano ambalo tumelipanga kulifanya tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2021. Hili ni kongamano la tano la uwezeshaji wananchi kiuchumi ambalo huwa tunalifanya kila mwaka. Mgeni rasmi wa kongamano leo atakuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Kassim M. Majaliwa, ambaye pia atakuwa mwenyekiti wa kongamano hilo kama mwongozo wetu unavyosema. Kongamano hili ni muhimu sana kwa sababu tunajipima utekelezaji wa shughuli za uwezeshaji hapa nchini tulivyozifanya kwa mwaka mzima, lakini vile vile linaleta wadau pamoja. Kwa hiyo kutakuwa na mawaziri, kutakuwa na wakuu wa mikoa, kutakuwa na makatibu wakuu, kutakuwa na makatibu tawala, kutakuwa na wakurugenzi wa halmashauri, kutakuwa na wakuu wa wilaya, kutakuwa na wakuu wa taasisi, na vile vile kutakuwa na sekta binafsi, wakuu wa taasisi kutoka sekta binafsi. Kutakuwa na wajasiriamali na kutakuwa na waratibu wa uwezeshaji wananchi kiuchumi. Kwa kongamano hili tunategemea litafanyika, litaleta watu kama 400 kwa pamoja, lakini vile vile katika kongamano hilo tutazindua kanzidata ya wafanyabiashara wa Tanzania. Lengo la kuzindua kanzidata hii ni kuwawezesha watu wote ndani na nje ya nchi waweze kuona wafanyabiashara wa Kitanzania na kama anataka kushirikiana na wafanyabiashara wa Kitanzania apate fursa hiyo. Lakini pamoja na kuzindua kanzidata hiyo, vile vile tutazindua taarifa yetu ya mwaka ambayo huwa tunaitengeneza kila mwaka, ambayo ni taarifa ya utekelezaji wa sera ya uwezeshaji hapa nchini. Ni taarifa ambayo sio kwamba ni ya baraza, ni taarifa ya utekelezaji wa nchi nzima, watu mbalimbali, sekta mbalimbali. Lakini si hivyo tu, katika kongamano hilo pia tutatoa zawadi kwa watu ambao wamefanya vizuri katika masuala ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Kwa hiyo kutakuwa na zawadi za wizara ambazo zimefanya vizuri katika kuwawezesha Watanzania. Kutakuwa na zawadi za mikoa ambayo imefanya vizuri katika kuwawezesha Watanzania. Kutakuwa na zawadi za makampuni binafsi ambayo yamewawezesha Watanzania, na vile vile kutakuwa na zawadi za wajasiriamali ambao wamefanya kazi nzuri katika masuala yao ya biashara zao. Lakini vile vile kutakuwa na zawadi kwa upande wa mifuko ya serikali na mifuko binafsi ambayo mara nyingi inatoa mikopo na ruzuku kwa Watanzania. Kwa hiyo hilo ndio kongamano letu. Napenda nichukue fursa hii tena niwakaribishe Watanzania wote tujitokeze kwa wingi kuja kwenye kongamano hili ambalo kwa kweli litakuwa ni kongamano la aina yake mwaka huu.
Sasa wa gazeti la Mwananchi. Nilikuwa nataka ufafanuzi kidogo kwamba kanzidata haipo na nini umuhimu wake. Kama ipo, ilikuwa na umuhimu gani mpaka mnaamua kuizindua nyingine?
Kanzidata ipo, lakini kanzidata iliyopo sasa hivi ni kanzidata ambayo tunasema ni ile manual ambayo yani tunakuwa nayo sisi tu. Kanzidata tunayoizindua ni muhimu sana kwa sababu itakuwa kwenye web. Ina maana itakuwa kwenye internet. Mtu akikaa Ulaya, akikaa Marekani, anaweza kwa mfano sasa hivi kama unafahamu kwamba serikali yetu sasa hivi imewekeza sana katika kuleta wawekezaji ndani ya nchi. Kwa hiyo wawekezaji wanapokuja ndani ya nchi, sisi kama Baraza la Uwezeshaji tunahitaji wawekezaji washirikiane na makampuni yetu ya ndani. Kwa hiyo lengo la kanzidata hii kwanza ni kuyaorodhesha makampuni yetu ya ndani na kufahamu uwezo wake wa kazi zake, yani uwezo kusema kwamba ana mauzo ya kiasi gani, anazalisha kiasi gani na kadhalika. Lakini vile vile na wale wa nje wakiangalia waweze kujua kwamba Tanzania tunaweza kama hii kazi inabidi tushirikiane na mtu wa kushirikiana ni fulani. Sasa hivi hicho kitu hakipo. Kwa hiyo wawekezaji inabidi watafute njia zao wenyewe kufahamu makampuni ya Kitanzania. Kwa hiyo hii ni fursa katika kukuza sekta yetu binafsi. Karibu.
Naitwa Happiness Mtego, nafanya gazeti la Mwananchi. Labda utusaidie hiyo kanzidata mlionao sasa hivi, labda ina wafanyabiashara wangapi?
Itachukua wafanyabiashara wangapi?
Yaani mlionao sasa hivi ambao hiyo mnao nyinyi tu, hiyo ambao unasema ni manual, lakini pia kama sijakusikia vizuri, labda hii kongamano litafanyikia wapi?
Aha.
Yani ni Dodoma, Dar es Salaam?
Kongamano litafanyikia Dodoma, samahani. Kongamano litafanyikia Dodoma na mkutano wenyewe utafanyika pale ukumbi wa Hazina, Treasury Square. Kanzidata tulionao sasa hivi na makampuni zaidi ya 3,000. Lakini kama nilivyosema, sidhani kama ni wote ambao wamejisajili.
Na kwa sababu hii kanzidata itatoa fursa kwa makampuni makubwa na makampuni madogo na makampuni ambayo yanaanza, ili kusudi sisi pia kama taifa, kama serikali tuweze kujua makampuni tulionao na uwezo wao, na kama kuna program zozote za kuwajengea uwezo, ile ndio itakuwa nafasi ambayo itatupa sisi taarifa.
Mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya kongamano, tumeandaa kongamano hili ni kama mfululizo wa haya makongamano mengine ambayo tumeshayafanya huko nyuma, na katika kongamano hili tutakuwa na wageni takribani kama alivyosema katibu mtendaji, karibuni wageni 400 ambao ni mawaziri, makatibu wakuu, wakuu wa mikoa, makatibu tawala, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri, ambao hawa ndio wafanya maamuzi. Kwa hiyo tutakapokutana pale tutashare experience mbalimbali za masuala ya uwezeshaji. Kwa hiyo watu watapata taarifa za masuala ya uwezeshaji, fursa zilizopo, changamoto, ili sasa watakaporudi kwenye maeneo yao ya kazi waweze kusaidiana na wajasiriamali na wananchi kwa ujumla ili kuweza kusukuma mbele masuala ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Ni kongamano ambalo tunajipima tulikotoka, lakini pia tunaweka way forward kule tunakokwenda. Asante.
Ulisema maswali tena nishasahau. Ulisema kwamba tofauti ya kongamano hili na makongamano ya tofauti ya kongamano hili na makongamano yaliyopita, kwanza kama nilivyosema, kongamano hili lina kauli mbiu ambayo inasema uwezeshaji kwa uchumi jumuishi. Kwa hiyo sisi kama Watanzania tunapenda nchi yetu, wakati uchumi wetu unakuwa ukue ukijumuisha kila mtu. Kwa hiyo tofauti ya kongamano hili na makongamano yaliyopita ni kwamba kwanza inaleta tija sana, na kongamano hili kama tulivyosema ni la kujipima, na kwa sababu ni la kujipima linaonyesha watu gani ambao wamefanya vizuri na wamefanya vizuri kwa nini. Kwa hiyo kuna baadhi, kwa mfano ya mikoa, kama sasa hivi mnafahamu Mheshimiwa Rais ameelekeza kuhusu wamachinga. Wamachinga lile ni eneo moja ambalo tunaliangalia sisi kwamba kila mkoa, kila serikali ya mkoa ina uwezo kutenga maeneo kwa ajili ya wafanyabiashara wa mkoa wake. Kwa hiyo ni eneo ambalo huwa tunawapima mikoa mbalimbali ambao wameweza kufanya hivyo. Kwa kuna mikoa ambayo imefanya vizuri sana, imetenga maeneo na imejenga, wengine imetoa hati kwa wafanyabiashara, wamefanya vitu vizuri sana. Sasa tuna kongamano lile linawafanya waweze kushare, kwamba waweze kujua kwamba mkoa fulani walifanikiwa, walifanya hivi na hivi, na wengine ambao hawajafanya waweze kujifunza. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti iliyopo. Lakini kitu kingine ni kwamba kwenye ngazi ya wizara, kwa mfano, mawizara ni wanafanya maamuzi makubwa sana, wanaingia kwenye mikataba mikubwa kwa miradi mikubwa ambayo inatekelezwa hapa nchini. Sisi interest yetu kubwa ni kwamba miradi mikubwa na mikataba inayosainiwa iwafaidishe Watanzania kwa kuwapa kazi za ajira, kwa kuwapa kazi za zabuni, makampuni yetu yapate kazi, lakini jamii pia zinazozunguka kwenye eneo la uwekezaji, kama kuna uwekezaji unaofanyika, pia zipate faida ya ule mradi kuja pale. Kwa hiyo ni mambo ambayo tunawapima na inakuwa kama ni chachu ya kusaidia kila mtu anapofanya kazi yake akumbuke kwamba niko hapa kwa ajili ya Watanzania.
Usisahau kusubscribe channel yetu.